Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, tupo na semaji la boli Moses William hapa mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa leo soka ligi kuu soka Tanzania bara, JKT Tanzania dhidi ya Pamba Jiji, sare ya bila bila, alama moja Pamba wanaondoka nayo hapa. Moses, mambo vipi?
Yeah. Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Mzima?
Ili la leo limekwisha. Yeah.
Limeisha salama kabisa.
Yeah, si tunasema limeisha salama. Limeisha salama.
Na mmeridhika na yote ambayo yameishia ishia?
Katika vitu ambavyo vinanitofautisha mimi na wasemaji wengine ni kwenye hilo eneo. Yaani hayo mengine huwa sio ya kwangu kwa sababu mimi sio kocha kwenye hii timu ya Pamba, mimi sio mwamuzi, sina professional ya uamuzi, kwa hiyo mimi nasemea timu yangu. Kwa hiyo haya ambayo yameonekana mengine yote haya wako watu wa kujadili na kuyazungumza, kuna mamlaka, kuna nini, hayo huko ndo watajadili.
Wewe msemaji na wewe ni shabiki,
Mimi naitumikia timu ya Pamba Jiji. Mechi yetu ya leo scoreboard imesoma 0-0. Tumechukua alama moja, inaenda kutusaidia mbele ya safari.
ndio mmeridhika nayo?
Tumeridhika, hatujaridhika, hakuna kitu ambacho kitabadilika kwenye hii scoreboard ambayo imesomeka hapa.
Sawa, Moses, tuambie mchezo wa leo kwanza, mmepata changamoto gani kutoka kwa JKT, lakini pia unawapa mradi gani zaidi ya kwenda kuwapa matumaini dhidi ya mchezo wenu wa mbele? Tunafahamu mna mchezo dhidi ya KMC.
Ya katika mechi ambayo sasa niko comfortable kuijadili, kuizungumzia ni hiyo mechi ambayo inakuja. Mtoto yule namwambia hapa saizi anaangalia.
Chukuchuku na alikuwepo leo kwanza.
Nimekaa naye hapo VIP.
Ulikaa naye? Kaja kukuchungulia mbili.
Nimekaa naye pale VIP. Tulikuwa na ndugu yangu Mkenge, tumekaa pale na kabla ya mechi kuna matokeo aliyasema kuhusiana na hii mechi. Mkenge alikuwepo, ni mashahidi.
Mimi sijakuwepo, alisemaje?
Mkenge sasa utaongea naye atakwambia. Kwa hiyo sisi tukasema sawa, si nyie mmekuja nayo matokeo, tusubiri dakika 90 zimeisha, kila mmoja hapa katoka kaona kile ambacho kimefanyika. Next ni yeye sasa. Kwa hiyo haya leo saizi sisi tumeshayasahau, tumeshayaacha, tuna focus kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata. Ulinihoji mechi na Simba, ukaniuliza swala la waamuzi, nilikupa majibu, na leo unauliza swala la waamuzi. Mimi principle yangu ni ile ile. Hao waamuzi wana maeneo yao ya kuzungumzwa na watu wao wengine. Ila sisi kama club huwa hatudili na, kwa sababu yani hapa saizi tukianza kujadili nini kinabadilika hapa?
Hamna.
Na watu wakiwa wanafanya kitu wanajua wanafanya kwa sababu gani. Kwa hiyo kama wanajua wamefanya kwa sababu gani, hayo ni ya kwao, sisi hatuwezi kujadili.
Kwa makusudi kwa hiyo yamefanyika.
Mimi na wewe hatujui kama ni kwa makusudi au kwa bahati mbaya au Mungu kawapitia au ndo zile sijui sheria, hayo ni ya huko. Mimi siko tayari kuzungumzia habari za waamuzi.
Haupo tayari kabisa.
Waamuzi mimi nawazungumzia wa nini? Mimi hapa naweza kuzungumzia performance bora ya goalkeeper wangu Yona Amos, almost si man of the match ya 4 ya ngapi. Naweza kuzungumzia captain wangu Ruchum, performance ambayo ameitoa, akina Antu kwenye midfield, Paulini Kasindi miongoni mwa wachezaji bora kwenye mchezo wa leo. Kwa nini nianze kuhangaika na kujadili waamuzi ambao kwangu mimi hawanihusu, sijawaajiri, sijawaleta kwenye mchezo wa leo? Kwa hiyo mimi siwezi kujadili kuhusiana na waamuzi. Timu yangu ina wachezaji wengi, naweza nikawazungumza hapa mpaka kesho. Inanitosha. Ndio maana wakaniweka hapa.
Sawa. Wachezaji lakini wamekupa nguvu gani sasa kuelekea kwenye huo mchezo dhidi ya KMC?
Niseme ukweli kabisa hapa saizi wanaume wananiona. Hii alama moja ya leo. Alama moja ya leo ni alama ambayo ni ya msingi sana wameiletea taasisi. Kwa hiyo kupitia hapa niwapongeze wanaume, wamepambana, wameipigania nembo yetu. Naamini hii alama moja itakuwa ni chachu kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya KMC. Kama ambavyo wameamua kunistiri leo hapa hivi Isamuhyo. Chonde chonde yule mtoto wamenistiri.
Wamekustili.
Chonde chonde yule mtoto, ikitokea hata bahati mbaya akapata sare, nitapata tabu mno. Kwa hiyo
Nani mzee mwenzio chukuchuku?
sio mzee mwenza, kijana yule.
Alisema wewe ni mzee.
Ikitokea akapata hata sare, yule mtoto ataongea na nitapata tabu sana sana. Kwa hiyo chonde chonde wanaume, kama ambavyo mmeamua kunibeba leo ndugu yenu, naombeni mkanistiri. Ile mechi ndio sijui nisemeje, kuliko hata mechi zingine zote. Yani bora hata nipoteze mechi ile, nitapata tabu. Yani nitapata tabu yule, yani sina namna ya kusema, nitapata tabu, nitapostiwa kila baada ya dakika 2, yani nitakuwa content kwa yule bwana mdogo. Namjua, yani namjua kabisa. Hapa saizi nimeona tu baada ya mechi yeye alikuwepo na CEO wake, vikao vingi, vikao vingi. Nikamwambia hili la kesho hamjalimaliza, mmeshaanza kujadili la kwetu. Malizeni la kesho alafu tukutane sasa, tujadiliane vizuri.
Sawa, Moses, ukimwangalia Yona Amos ni golikipa wako ambao unatamba naye sana. Ni golikipa wa namna gani kwa magolikipa wote wa ligi yetu ya nyumbani Tanzania? Ni wa kiwango gani kwako?
Kabla sijakujibu, Sababu za Hemedi Morocco as a head coach kuwa anamuita kwenye national team, majibu yake yameendelea kuwepo kuanzia mechi ya Simba, uliona performance ambayo alionyesha, mechi ya Ken Gold performance ambayo alionyesha, mechi ya leo dhidi ya JKT umeona kila ambacho amekionyesha. Kiukweli kabisa miongoni mwa wachezaji ambao wameamua kweli kwamba saizi kuna sehemu nataka nifike, wanapambana kweli kweli, na kila siku wanasema utofauti wa Yona na wachezaji wengine, pamoja na hiki ambacho anakitoa, wanafanya kazi wachezaji wote ambao wanapewa nafasi, lakini kuna zile individual performance. Umeangalia saves ambazo amefanya, namna ambavyo anawapanga ukuta, catching ambazo amezifanya, ni golikipa mzuri. Hamna timu ambayo haitamani kuwa na golikipa Yona Amos. Na hata sisi wakati tunapata saini yake msimu huu ambao umeanza, alikuwa ana mikataba mingi anatembea nayo barabarani, lakini akaona acha nichague timu. Kwa hiyo kiukweli ukiachilia mbali uwezo na nini, ni mchezaji ambaye ana nidhamu, na mimi nakwambia hapa leo interview ataisikia, ataiona. Miongoni mwa wachezaji ambao naamini watafika mbali. Kufika mbali maanishi lazima atoke kwenye klabu ya Pamba Jiji. Ndio maana anaitwa national team, lakini bado anacheza Pamba Jiji. Mchezaji ambaye atafika mbali miongoni mwao ni Yona Amos kwa sababu ya nidhamu ya nje ya kiwanja na nidhamu ya ndani ya kiwanja. Huyu sasa unaweza kumuona hapo, unaweza ukahisi labda baadaye ukimkuta sehemu labda atajikuta, atafanya nini kama wachezaji wengine. Yona hana hilo. Kwa hiyo kila siku anasema ni miongoni mwa wachezaji wazuri na namtakia kila laheri, aendelee kupigana na utofauti wa Yona na wachezaji wengine, simuona hapa sasa kamaliza mechi. Hajawahi kuwa na assurance kwamba mimi lazima nicheze au lazima nidake kwenye mchezo ambao unafuata, zaidi ya kusubiria benchi la ufundi kila ambacho watamwambia na makosa ambayo ameyafanya, maisha mengine yanaendelea. So ni mchezaji mzuri na naamini karia yake ipo na kila mtu anaona ambacho anakifanya, atafika kule ambako Mwenyezi Mungu amempangia kupitia juhudi ambazo anazifanya.
Moses, bwana, hili mimi sitaweza kulivumilia. Mwalimu amesema kwamba kuna vyuma ameanza kuviwina na anavitaka. Ameona leo hapa na kuna sehemu anataka kwenda kuzirekebisha. Na pia niliwahi kusikia za ndani mnaenda kung'oa watu.
Hili sio jambo la siri kama yale kuuza yale madawa mengine, hili sio jambo la siri. Yaani ni ukweli ulio wazi. Kama haukufanya jambo kwa Pamba Jiji kwenye mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili tusameheane. Wala sio jambo la siri.
Kama hujaifunga Pamba mzunguko wa kwanza,
Kama haujafanya jambo kwenye mzunguko wa kwanza dhidi ya Pamba Jiji, mzunguko wa pili tujaribu kuheshimiana.
Hakuna nafasi. Amcheki na wowote.
Hii sio jambo la siri. Kama hujafanya jambo kwenye mzunguko wa kwanza huu, mzunguko wa pili kazi wanayo.
Vyuma hivyo vinavyokuja.
Vipo ambavyo tayari vimeshafika, viko ambavyo vinamalizia malizia kuweza kuingia kwenye timu, na saizi ukiangalia kila siku unaona wanaandika tu leo mara huyu amesaini mwaka mmoja, huyu amesaini mwaka huyu, huyu sijui kaingia, huyu katoka. Kwa hiyo unaendelea tu kuangalia, naendelea kuenjoy, lakini kimsingi sio jambo la siri, narudia, wachezaji lazima waingie na sio wachezaji vile ni vyuma kweli kweli. Kwa hiyo Pamba Jiji ambao walikuwa wanaiona kwenye mzunguko wa kwanza na Pamba Jiji ya mzunguko wa pili zitakuwa timu mbili zenye jina moja lakini tofauti ndani ya kiwanja.
Sawa, shukrani.
Pamoja sana.